Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kisa hiki cha shekhe na mwanafunzi wake. Shekhe huyo ambaye ulimkuta mtihani baada ya kukataa kumwozesha mtoto wake wa kike kwa mtoto wa kiume wa mfalme. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote nikuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Pia mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Naam. Na mpenzi mtazamaji, shekhe huyu wa kuita Sheikh Said Musair alikuwa ni mwanachuoni na imamu maarufu sana katika mji wa Madina. Siku moja alikuwa anamaliza darsa lake la kuwafundisha wanafunzi wake asubuhi. Alikuja mjumbe kutoka Dimishka. Mjumbe huyu alitumwa na mfalme kutoka huko Dimishka. Alikuja na ujumbe wa kumwambia, nimekuja kuleta posa kutoka kwa mfalme. Mfalme anahitaji kwamba mtoto wako aolewe na mtoto wake. Sheikh Musair akasema kwamba mimi simuozeshi mtoto wangu kwa kijana wa mfalme. Yule mjumbe wa mfalme akasema, kwa nini haumuozeshi mtoto wako kwa mfalme? Haupendi kuunga udugu kwa mfalme na kuwa tajiri kwa mfalme? Lakini pia mfalme amesikia tabia nzuri za mtoto wako wa kike, ndio maana anataka apate mtoto wake wa kiume mke mzuri. Sheikh Musair akasema, kama mfalme amesikia tabia mzuri za mtoto wangu wa kike na mimi nimesikia tabia mbaya za kutisha za mtoto wake wa kiume, ikiwa hivyo mimi sitakubali kumwozesha mtoto wangu wa kike kwa kijana wa mfalme. Yule mjumbe akaondoka kuyarejesha majibu kama yale kwa mfalme. Sheikh Musair aliporudi nyumbani akakutana na mtoto wake wa kike. Mtoto wake wa kike akamuuliza baba yake, akamwambia, baba, katika habari ambazo zinatangaa ya kwamba wewe umekataa kuniwezesha mimi kwa kijana wa mfalme. Akamwambia ni kweli. Kijana yule binti akasema, hivi baba, hauogopei kupata nakma na mateso kutoka kwa mfalme baada ya kumkatalia? Yule mzee akasema, mimi simuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia siwezi kukuozesha wewe kwa mtu ambaye hana adabu na maadili. Yule binti akasema, ni nani huyo ambaye atakubali kunioa mimi? Hakika kunioa mimi itakuwa changamoto, kwa sababu atakuwa anajichongea na kupata matatizo kutokana na mimi umenikatalia kuniozesha kwa kijana wa mfalme. Baba mtu akasema kwamba hilo halina tatizo, nitamtafuta mtu ambaye kwake hili si tatizo na yanawezekana. Sheikh Musair alipoenda tena kwenye darsa yake akakutana na mwanafunzi wake ambaye hajakutana naye zaidi ya siku tatu, na akamuuliza, kwa nini haujafika darasani kuja kusoma zaidi ya siku tatu? Sheikh Musair akajibiwa na mwanafunzi wake, hakika mke wangu amefariki, nilikuwa katika mazishi yake. Sheikh Musair akamwambia, kwa nini haukuniambia nikaja kushiriki katika msiba wa mke wako? Akasema, nisamehe tu, hakika mimi nimeghafirika. Sheikh Musair akamwambia, ninakuozesha mtoto wangu wa kike. Akasema, shekhe, mimi sina uwezo wa kutoa mahari. Sheikh Musair akamwambia, mimi sikutozi mahari nyingi kwa mtoto wangu wa kike, utatoa shilingi 2 au dirham 2 tu. Kijana akakubali, akasema nipe nafasi ya kwenda kutafuta hiyo dirham 2. Yule kijana tena hakuhudhuria siku tatu darasani kutokana amekosa hiyo shilingi 2 ya kwenda kutoa mahari kwa ajili ya kumuoa mtoto wa shekhe wake. Shekhe alivyomuona siku ya tatu bado hajahudhuria darasani, shekhe alipiga hodi nyumbani kwa yule kijana. Kufungua, yule kijana anakutana na shekhe, akastuka. Akamuuliza tena, mbona tangu tulivyoahidiana haujatekeleza? Yule mwanafunzi akajibu kwamba mimi nimekosa hata hizo dirham 2 za kumuoa mtoto wako. Shekhe akasema, shika hizi dirham 2 na kukopesha kama mahari ya mtoto wangu, alafu utanirejeshea. Akazipokea. Yule kijana baada ya kuzipokea, shekhe akamwambia nirudishie. Akarudishia, akamwambia hakika nyuma ya mlango yupo binti yangu na ninakuozesha hapa kwa hii mahari ya mkopo. Kweli akamuozesha na maisha yakawa yanaendelea. Siku moja mtoto wa shekhe na yule mwanafunzi wake ambao sasa ni mke na mume, katika kuzungumza kwao akasema, nimesikia kwamba mfalme anapanga kulipa kisasi na kumtesa baba yangu. Yule mwanafunzi wa shekhe ambao ni mume wa yule binti akamwambia, wewe umezipata wapi habari hizi? Akasema, nimesikia mitaani. Baba yeye mwenyewe anajua, lakini ananificha kusikia kila habari yenye kuhuzunisha mimi, ananificha, haniambii ukweli. Akamwambia, aha, sawa, kama hivyo basi ngoja niwahi kwenda kumkagua shekhe wangu kabla hayo yote ambayo unayasema hayajatokea, ili niweze kupambana na hili. Yule kijana akafuka safari kuelekea kule ambako shekhe wake yupo, nyumbani kwa shekhe wake au nyumbani kwa mkwe wake pia. Alivyofika yule kijana akakuta shekhe wake yupo mikononi mwa walinzi wa mfalme. Yule kijana akashangaa kuona shekhe wake yupo mikononi mwa walinzi wa mfalme ambao wamemkamata wanampeleka kwa mfalme. Kijana aliamua kuufuata msafara ule mpaka kufika kwa mfalme. Mfalme akamwambia, hivi kwa kijana huyu ambaye yupo mbele yangu ndo umekataa kumwozesha binti yako kwa kijana wangu wa kiume? Akasema, mimi nimeangalia tabia njema, sikuangalia cheo ulicho nacho. Basi akasema yule mfalme kwamba hakika mimi nitakufunga jela. Akasema hata Nabii Yusuf alayhi salam alifungwa jela, lakini ndio akawa mbora kwa watu wa Misri. Akasema mimi nitakufunga, sikutoi jela, nitakufunga jela lakini sikutoi jela. Akasema hata Nabii Yunus alimezwa lakini baadaye akatolewa. Akasema mimi sio Mungu kusema nitaamrisha malaika wakutoe, na mimi sio mtu wa kuwapa rehema watu, kwa hiyo wewe utakaa jela maisha. Yule shekhe akaendelea tena kusema, akasema kwamba unakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu kwamba mpaka kufa kwako hautawarehemu watu, yani hautawaonelea huruma watu, au utawaonelea huruma watu. Haya yote yapo katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfalme baada ya kusema yale, yule mwanafunzi wake au mkwe wa shekhe akasema, mfalme, naomba kama kufungwa gerezani bora nikafungwe mimi. Akasema, wewe unataka kukaa gerezani kwa sababu huyu amekuozesha mtoto wake wa kike na si vingine. Yule mwanafunzi akasema, hapana, sio kwa sababu ameniozesha mtoto wake wa kike, ila wema wake na kazi yake ambayo anafanya katika jamii ya Uislamu, bora nikafungwe mimi huko jela, yeye aendelee kutoa elimu kwa waja wote. Akasema, hivi uogopi uko jela nikikuua au nikakupiga mijeledi, nikakupiga bakora? Akasema, yote niko tayari, naitoa nafsi yangu fidia dhidi yake, yeye abaki. Mfalme baada ya kusikia yale yote akasema, sasa nimeamini kwa nini umemwozesha mtoto wako wa kike kwa huyu mwanafunzi. Shekhe akasema, una maana kwamba sisi tuko huru sasa hivi? Akasema, upo huru lakini haupo huru. Huwezi kuwa huru isipokuwa mpaka umfundishe mtoto wangu tabia njema kama ulivyomfundisha mwanafunzi huyu, hapo ndio utakuwa huru. Akasema, hakika mimi siwezi kukaa mbali na mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara, ila nitakachoweza ni kukusaidia wewe kupata maulamaa wakamfundisha kijana wako mpaka akawa vyema. Akasema pia siwezi kukuacha mpaka unitafutie hao maulamaa na waanze kumfundisha huyu kijana, ndipo utakapokuwa huru. Akasema nitakutafutia, lakini naomba huyu kijana ambaye nimemwacha Huyu kijana ambaye nimekuja naye namuomba umwache huru, kwa sababu kule kuna binti yangu ambaye hanioni mimi wala hamuoni mume wake. Hii itampelekea kuwa na wasiwasi zaidi. Mfalme akakubali na yule shekhe akakubali na kuanza kuwatafuta wale maulamaa kumfundisha kijana wake mfalme ili awe na tabia njema kama huyu mwanafunzi ambaye amekuwa mkwe wake. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi chenye mafundisho na mazingatio. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote, kama umepata faida yoyote kupitia kisa hiki, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud.